Naitwa Sure Mwasanguti, katibu wa CCM wilaya Kinondoni. Leo nilikuwa napita kwenye shughuli zangu za kawaida, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa amenisimamisha ili kuona adha wanayopata wananchi wetu, na kwa kweli nimejionea na nyie mmeona kwamba kuna haja ya kuhimiza serikali ifanye haraka mara tu baada ya mvua kuisha waanze kutengeneza mitaro. Lakini nawahakikishia wananchi kwamba serikali yetu ni sikivu, na kwa kuwa mimi ni kama katibu wa CCM wa wilaya hii, hivi nikitoka hapa na kwenda kukaa na mkuu wangu wa wilaya na mkurugenzi kwa ajili ya kumpa hali halisi na kujua mipango ya serikali ni nini. Japo kwa idea ninajua kwamba serikali imejipanga kwa ajili ya kuchimba mitaro kuhakikisha kwamba maji sasa hayatuame kwenye nyumba za watu. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanainua nyumba wanawacha wenzao bondeni. Sasa maji yanayotoka kwenye milima yao inaenda kwenye nyumba za wenzao. Pia hili tutaliangalia, tuangalie serikali inatusaidia nini kuzungumza na hao watu. La pili ni kwa sababu hatuna mtu wa kumlaumu, kwa sababu mwakilishi ni mbunge. Ninyi wenyewe mnasikia mbunge badala ya kuingia kupitisha bajeti ya watu wanaopata mafuriko, leo amejifungia anaogopa corona. Sasa ukiogopa corona, watu wako wako kwenye maji, unaogopaje corona? Si bora toke bungeni sasa aje kuwatetea watu wake? Hayuko. Sasa wananchi wakawe tumejifunza. Hatuna wa kumlaumu, lakini tunajua hatuwezi kuchagua kiongozi wa namna hii tena, kwa sababu kama angeogopa corona basi aje kuwatetea wananchi. Hayuko huku. Tungemuona wa maana sana kama angekuja, tunamuona kwenye mitaro wananchi. Wewe unaogopa corona, wananchi wanakufa corona. Kwa nini unaogopa kama kiongozi? Mbona mimi sijaogopa, nimeingia kwenye madimbwi na mimi sigombei chochote hapa. Kwa hiyo wanakawe, tumejifunza kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye Mwenyezi Mungu ametupa zawadi hii, kazi hii itaisha. Yupo kwa ajili ya wanyonge wanaoteseka ambao hawana uwezo. Nimekwenda huko, kuna watu ambao hawana uwezo kabisa kabisa kabisa, unaziona nyumba ziko tabani, lakini ndio wamepata mafuriko. Lakini wale wenye uwezo wameinua maeneo yao, maji yanaelekea kwa wale watu maskini, na lenyewe hivi tutaliangalia. Kwa hiyo niwaombe, niwasihi tu wananchi wetu wa Basihaya na maeneo mengine ambayo yamepata matatizo haya, pia nitayatembelea na yenyewe kama kiongozi na mhimizaji wa msimamizi wa ilani ya uchaguzi. Lakini la mwisho, natoa wito kwa wenye viti wote. Mwenyekiti uko wapi? Natoa wito kwa wenye viti wote wa serikali ambao wamechaguliwa serikali za mitaa, kama mwenzao walivyofanya. Yeye kanidaka tu njiani. Katibu lazima uangalie. Sasa fikiria kama tunapita kwenye lami alafu hatuoni, hatupiti huko kwa watu, kumbe watu wanapata shida huko. Sisi tunapita barabarani tunaona kuko salama tu. Lakini mbunifu na mmemsikia kwamba alikuwa katibu wa jimbo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini amezingatia kwamba hasikilizwi, yuko peke yake, akaamua kuja CCM. Na hiyo nakwambia, kama ninavyowaambia wenye viti wote wa serikali za mitaa, kama kiongozi wao, wale waliopata na mafuriko haya wawe mstari wa mbele kwenda kuwaelekeza wananchi nini serikali yao imepanga. Maana wako gizani, hawasikii, wanaona kama serikali imewatelekeza. Lakini kama kuna mipango ya serikali ambayo imepanga, ni vizuri wenye viti wetu waende wakawaone hao watu, wawaambie matumaini yao ni nini. Huwezi kuwa na wananchi alafu hawajui kesho kinaendelea nini. Na wenye viti nyie mpo. Sasa wewe umetumia vizuri, na wenye viti wengine wafanye hivyo. Na nitadili nao wenye viti ambao hawawezi kutambua shida za wananchi na hawaendi kuwasikiliza. Wewe tumekuchagua mwenyekiti, ni lazima ukadiri na wananchi, ujue shida zao. Ni lazima uwasikilize, waone unakufa nao, unacheza nao, unafurahi nao, kila kwenye shida, kwenye raha uende nao. Ndicho wanachokihitaji Watanzania. Watanzania wanahitaji kila walipopata shida uonekane. Sasa huonekani. Kwa hiyo nawaomba wenye viti wote waende maeneo yao yote ambao wananchi wamepata mafuriko. Ukiacha barabara, barabara tunaamini hata sasa hivi huwezi kuzitengeneza. Lakini tukigundua mapema kwenye mafuriko, tunajua mianya inatoka wapi. Tunapoishauri serikali na kuituma, tujue wapi panatakiwa mtaro, wapi panatakiwa pafanyiwe nini. Na hili mimi sijalipenda sana la watu wenye uwezo ambao wanainua eneo alafu maji walioinua yanaenda kwa watu maskini. Hapana, hatuendi sawa. Kama ni kuinua wote tukubaliane kabisa, watu wote tunainua. Sasa huwezi kuinua peke yako Alafu huyu alikuwa apate mafuriko, sasa hivi anapata mafuriko kwa sababu ya wewe peke yako unajisevu, alafu wenzio wanapata shida. Na hili pia tutakwenda hivi, nikitoka hapa nakwenda kukutana na mkuu wa wilaya, nakwenda kukutana na mkurugenzi.
Na akakubali. Namshukuru katika hilo. Ni kiongozi makini na mahiri, kwa sababu sio rahisi mtu akawa na safari zake na ukamsimamisha akasimama na kwenda kusikiliza kero za wananchi. Kwa hilo namshukuru sana katibu wangu wa wilaya, na nimuombe mambo yafuatayo. Moja, kama alivyosema kwamba anakwenda kusimamia ili mambo yetu hapa yaweze kwenda kwa haraka. Lakini jambo kubwa ambalo namuomba ni kwamba safari hii tuhakikishe tunaweka mwakilishi ambaye atasimama na sisi, atalia na wananchi. Kama alivyosema, mimi nilikuwa upande wa pili, nilikuwa katibu wa Chadema jimbo, ndiye niliyekuwa namsimamia mbunge wa jimbo hili. Lakini kila nilipokuwa nikimuelekeza afanye mambo yanayowahusu wananchi, yeye alikuwa anaenda tofauti. Basi haya tayari michoro ilishapita kwa ajili ya mifereji. Wote tunafahamu kwamba rais alishasimama hapa na akatuma watu wataalamu wakachora michoro na bajeti ikatengenezwa. Bajeti inapitishwa bungeni, lakini mwakilishi wetu anaenda bungeni kwa ajili ya kupitisha bajeti, yeye akienda kule ni matusi na kuitukana serikali na kuwasemea watu wengine. Sijawahi kusikia anaisemea Basihaya, sijawahi kuisikia anaisemea Kawe. Yeye ni kutukana rais, yeye ni kusema vibaya viongozi. Lakini kibaya zaidi, safari hii tumepigana angalau bajeti ile ambayo ilipitishwa ili mwaka huu angalau serikali iweze kuipitisha tuweze kupata mitaro ya kudumu. Wale wamekimbia bungeni, wanaogopa korona. Sasa nani anakwenda kushinikiza bajeti ya mitaro ya Basihaya ili iweze kupitisha, na wakati wamekimbia bungeni wanaogopa korona? Kwa hiyo mimi niombe tu wananchi wangu wawe watulivu. Wakati huo serikali inakwenda kutafuta suluhu ya tatizo hili. Huu mwaka ni wa mwisho wa mafuriko Basihaya.
Wote wahusika wote, kilio chetu mkipeleke hata kwa baba Rais Magufuli, kilio chetu akafikie. Jamani, angalieni adha tunayoipata wenzenu, hatuwezi, vyoo vyote ndo hivi unavyoona, hiki ni choo. Hii ndo adhabu tulikuwa nayo. Ndani kuna wagonjwa humu ndani, ni maradhi haya haya, ni maji haya machafu, vyoo vimezibuka, watoto wanataabika, wazazi wanataabika. Kuna mjamzito tumemtoa juzi hapa kwa hali hii ya manani, baada ya maji yalivyokuwa yameshajaa ndani. Tunaomba baba yetu mtusaidie jamani, wa viongozi, tunaomba chama chetu mtusaidie.
Kia tena nimekuona pamoja na kunidaka njiani, lakini hali ndo hii. Kwa kiongozi huwezi kukwepa kuiangalia na kukutana na wananchi wako. Na unajua ukiambiwa kama karatasi unaweza ukapuuza ukadhani watu hawapo kwenye shida. Lakini hivi tunavyokuja kujionea hivi, tunajua. Mwenyekiti, nikutie moyo, tuko pamoja, nimelipata hili. Basi tutakwenda kuisukuma serikali ifanye haraka. Na kama kuna makosa yalifanyika huko nyuma, sio kwa kipindi cha rais wetu mpendwa. Rais wetu mpendwa ni wa watu ambao wanapata shida. Yupo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo sisi kilio chako kimefika, tutakwenda kuisimamia serikali ifanye kazi ipasavyo. Na pengine sauti yako inaweza kuwa mkombozi wa watu wengi. Maana ni peke yako ndo tumekutana na wewe, na hatutegemei kukutana na wengine. Sauti yako itoshe kumfikishia, na itafika kwa Mheshimiwa Rais, na sisi tutafikisha kama Chama cha Mapinduzi, na sisi ndo tunaosimamia ilani. Kwa utu uliotumia kuwapokea ndugu zetu hao. Ni jambo la muda mfupi sana, lakini jitahidini. Sijaona maji hapa na barakoa, jitahidini kutumia kwa sababu tayari watoto wameshakuwa wengi. Jitahidi mama, lakini tunakushukuru sana. Na wengine wengi waige tabia na huruma kupitia wewe. Tunakushukuru sana. Lakini hili tatizo kama alivyosema mwenyekiti, nilikuwa napita na mimi naona maji barabarani, lakini sikujua kama yana athari mpaka huku. Unaweza ukapita barabarani ukadhani watu hawapati shida huku. Sasa kwa sababu kazi yetu Chama cha Mapinduzi ni kuisukuma serikali. Sasa nimejionea, nikitoka tu hapa naenda kukutana na mkuu wa wilaya na mkurugenzi.
Ili wanihakikishie haya anayosema mwenyekiti, ili na sisi kama Chama cha Mapinduzi tusimamie ili hii adha iwe mwisho. Lakini pia mna imani na rais wetu. Rais wetu akisema jambo haliwi kiporo, ni lazima lifanyike. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi tunazungumza tukiwa tunatembea kifua mbele kwamba haya yatawezekana kwa muda mfupi sana. Kazi yetu Chama cha Mapinduzi ni kuisukuma serikali sasa ifanye. Nimetoka ofisi za CCM kule ambako karibu wanatengeneza, karibu watajenga stendi ya magari. Ujenzi tu ule ni ulinzi tosha wa maji ambayo mafuriko haya yatatokea tena. Kwa hiyo tutaendelea kusukuma pale wajenge, lakini mitaro hapa ielekeze maji baharini. Narudia kupongeza sana sana sana, Mungu akubariki. Lakini tutakuja, maana huyo amenikamata tu njiani. Asanteni sana.
Alikuwa anapita, ikabidi nimdake barabarani, nimlete aje aone jinsi ambavyo tunapata shida watu wa Basihaya. Lakini mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi, tuna lengo madhubuti la kuhakikisha tunakomesha haya mafuriko. Lakini niseme tu, haya mafuriko hayajaanza leo, yameanza siku nyingi, miaka mingi iliyopita, lakini alishindwa kupatiwa ufumbuzi. Naweza tu kusema ni kwa sababu kuu mbili. Moja, hatukupata mwakilishi ambaye alikuwa madhubuti kutetea wananchi, kwa sababu jambo hili liko kitaifa na mbunge tulionaye kimsingi hatujawahi kuona hata siku moja amesimama anatetea jambo hili kule bungeni zaidi ya kutukana serikali. Kwa hiyo jambo hili liko serikali ya mtaa, liko kata, liko wilaya, liko taifa. Lakini tulitegemea zaidi kwamba mwakilishi wetu ambaye ni mbunge aweze kulitatua hili tatizo, lakini imeshindikana. Lakini nina uhakika kwamba mimi niwaambie tu, nilikuwa katibu wa wilaya upande wa pili, yani mimi nilikuwa namsimamia huyo mbunge. Kwa hiyo ni mmoja wa watu ambao kimsingi nilipoona huku hakuna utekelezaji wowote unaoendelea, watu wanafanya bla bla, kila ukimshauri afanye hivi haendi, nikaamua kuondoka kule. Ndio maana nikaja huku, mkanipokea, mkanipa wenyekiti wa serikali ya mtaa ili niwasimamie. Lakini kimsingi ni kwamba kule watu wamepoteza mwelekeo, yani chama kile kimepoteza mwelekeo. Kwa mimi na imani kwamba hatutafanya makosa mwaka huu, si ndio? Tunahitaji mtu wa kusukuma jambo letu bungeni, tunahitaji mtu wa kusukuma, sababu bungeni wanapanga bajeti. Mnakumbuka tayari mifereji ilishapitishwa, tayari serikali ilishachora mifereji yote, na bajeti ya mifereji yote iliyochorwa kipindi cha awamu ya 4 ilikuwa inagharimu bilioni 1 na milioni kadhaa, sawa? Ile bilioni 1 na milioni kadhaa ilikuwa inatakiwa ipitishwe bungeni, lakini mbunge tulionaye hakupigania ile bajeti ili iweze kupitishwa. Kwa hiyo mpaka leo adha hii inaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, jambo hili kimsingi mimi kama nilikuwa mpinzani miaka hiyo nikaamua kurudi CCM, ilikuwa tu ni kwa sababu ya kuona bla bla ambazo zilikuwa zinaendelea. Kila tukiagiza aende asemee wananchi wa Basihaya inakuwa ngumu. Mimi nilikuwa katibu wa wilaya, kila nilikuwa nikimwagiza nenda, watu wa Basihaya wanakufa na mafuriko, alikuwa haendi kusema hayo, anaenda kutukana serikali. Kwa nikaamua, nikaona huku ni bla bla nyingi, nikaamua kuhama. Sasa nikahama na nikaja kuomba ridhaa kwa wananchi wa Basihaya ili waweze kunipa ridhaa niweze kuwatetea katika jambo hili. Na nina imani, nimeshazungumza na mkuu wa wilaya, nimezungumza na mkurugenzi, wameahidi baada ya mvua hizi kuisha hili tatizo huu mwaka ndio wa mwisho. Wameshajua chanzo na wamesema wataanzia kwenye chanzo hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, Wewe ndio mkuu wa itifaki na wewe ndio mkuu wa mambo yote. Unasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani kwamba haya mambo utatusaidia kuyasimamia ili yaweze kwenda vizuri.